Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha usafiri na Maendeleo. Kipindi hiki kinaandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Nikualike uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikiutambua mchango wa wanahabari mbalimbali hapa nchini kwa kazi zao nzuri zinazoelezea taifa letu na kupelekea kuwepo kwa maendeleo katika nyanja zote za maisha. Kwa kutambua hilo, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini imekuwa na wanahabari mabalozi ambao huandika habari zinazohusiana na LATRA pamoja na sekta ya usafirishaji kwa ujumla. Na kipindi cha leo kinaangazia semina ya siku mbili yenye lengo la kuwajengea uwezo wanahabari mabalozi wa LATRA kuhusu kazi na majukumu ya LATRA. Semina hiyo imefanyika Kibaha mkoani Pwani katika ukumbi wa hoteli ya Njueni. Akifungua semina hiyo, Wakili Tumaini Silaa, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA, anawashukuru wanahabari mabalozi kwa kuendelea kuandika habari za LATRA kwa ustadi mkubwa.
Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutoa habari mbalimbali zinazoelimisha umma kuhusu LATRA, na mjue kwamba mnavyofanya hivyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kwenye sheria ya LATRA mojawapo ya jukumu letu ni kuelimisha umma. Lakini tunajua kupitia nyie umma karibia yote, sio Tanzania tu, hata maeneo mengine inafikika kupitia waandishi wa habari. Kwanza tunawashukuru pia, tunathamini sana umuhimu wa kazi mnayoifanya. Ndugu wanahabari mabalozi, kazi kubwa na nzuri sana ambayo wanahabari mmekuwa mkiifanya imewezesha leo hii Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kazi zinazofanywa LATRA kujulikana sana, tena kwa kasi na kwa kiasi kikubwa mno mno mno. Tunawashukuru sana. Lakini binafsi nawashukuru kwa sababu mmetambua umuhimu wa semina hii. Kwa hiyo mmeacha shughuli zenu nyingine zote ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kupeana uelewa zaidi juu ya LATRA na kazi zinazofanywa na LATRA. Jamani, hii ya LATRA na kazi zinazofanywa na LATRA ni la muhimu sana, kwa sababu utegemee mwandishi wa habari labda akosea hata kuandika jina la mwenyekiti. Sasa tunapowaeleza habari zetu na kazi zetu, tunajua kabisa utaweza kuandika kwa umakini. Hiyo ni kazi yetu, na tunaomba sana kila wakati muwe mnatafuta habari ili muweze kupata habari sahihi. Kwa ufupi kabisa, ndugu wanahabari mabalozi, napenda kuwakumbusha kuwa kalamu yenu haina hata tofauti na ile ya lawyer. Kalamu yenu inayotumika kuwezesha kazi ya uandishi ina nguvu kubwa sana. Inaweza kuleta mabadiliko chanya au hasi, inategemea tu na mlivyoandika. Kwa hiyo inaweza ikaleta mabadiliko mazuri sana kwenye jamii, positive results au negative results. Kalamu yako inaweza ikafanya tu ukawa hata Tanzania hatukai. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunawaamini sana nyie wanahabari na jamii kwamba jamii itakuwa inaishi kwa kufuata kile kinachoonekana kutoka kwenu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kwenu nyie mkiwa makini na mkielewa mnachokifanya, ina maana mtaweza sana kupeleka habari ambayo ni sahihi kwa jamii.
CPA Habibu Suluo ni mkurugenzi mkuu wa LATRA, na hapa anaelezea kwa kina nyenzo muhimu ambayo LATRA kama mdhibiti anatumia katika kutekeleza majukumu yake.
Nyenzo kubwa ya mdhibiti huwa ni leseni. Leseni nikikupa wewe ndo nakutambua. Sasa unakuta kuna wakati watu wana malalamiko sana. Anakuja anakuambia bwana, sisi pale tunakopaki kuna shida na nini. Kwanza unaangalia wewe, naongea na wewe, una leseni yangu ili nituzungumze. Hata bodaboda wanakujaga wanalalamika, lakini hawana leseni.
Pale mnatuzia kupaki au bajaji zinakataliwa kuingia mjini, lakini hana leseni. Ili uzungumze na mdhibiti kwanza uwe na nyenzo yeye kukutambua. Kwa hiyo leseni ni kitu kikubwa sana kwetu. Hapa nilitaka nikwambieni tumeongeza leseni katika ule mwaka ambao Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, tulikuwa na leseni 230,153. Sasa hivi tunazungumzia leseni 284,158, ambaye ni nyongeza kubwa sana ya asilimia 18.42. Sasa hapa kuna makundi ya mabasi, kuna malori, kuna pikipiki za magurudumu mawili ambazo hizi tunaita bodaboda, lakini pikipiki za magurudumu matatu zinaitwa bajaji. Kwa hiyo ni eneo ambalo bado tunaweza kuliboresha zaidi. Na tunafanya nini hapa sasa? Tumefanya mazungumzo na TIRA, nafikiri mlihudhuria kile kikao chetu. Kwa sasa hivi mnakumbuka wakati wa Sumatra kulikuwa na kanuni ya utoaji wa leseni inaitwa ya Motorcycle Regulation ya 2010, ambaye ilitupa sisi jukumu la kukasimu madaraka ya utoaji wa leseni kwenye halmashauri. Na hizi huduma za pikipiki kuwa zibebe abiria inatokana na sheria ya leseni, Transport Licensing Act ya mwaka 73. Ilifanywa marekebisho na bunge mwaka 2009 ili pikipiki nazo zibebe abiria. Lakini sasa LATRA asingeweza kuwa kila mahali nchini. Pikipiki ziko kila mahali na vijijini hasa. Kwa hiyo ikaonekana ili kazi ifanyike vizuri tuikasimu halmashauri. Kwa hiyo ikatengenezwa kanuni, kanuni ikaipa halmashauri hayo madaraka ya kutoa. Kwa hiyo ilivyokuja LATRA ile kanuni ilifutwa kwenye hii kanuni ya magari ya kukodi inaitwa Private Hire Service Regulation ya 2020, ikafuta ile kanuni. Kwa hiyo kukawa tunaendelea na ule utaratibu tu wa kukasimisha hizi kazi, lakini sio kwa mujibu wa sheria. Tarehe 31 Machi mwaka 23 tulifanya marekebisho hiyo kanuni ya Private Hire Service Regulation na kuruhusu sasa makundi manne, kwamba mtu yote anaweza kuwa wakala, authorized agent, a person au a company. Kampuni inaweza kuwa wakala wa LATRA au public institutions kama hivyo sasa hivyo local government authority. Kwa hiyo sasa inawakava. Lakini kundi la nne ikaja cooperative societies. Kwa hiyo tunafikiria hizi pikipiki namna nzuri ni kudhibitiana wenyewe kwanza, wajiweke kwenye umoja kama SACCOS, alafu tunawapa uwezo wa kujisimamia wenyewe, tunawapa elimu, alafu wanadhibitiana. Kwa hiyo hata kijiwe chao kile wanachopaki watapewa na halmashauri, wanakuwa wanajua tuko wangapi. Zile kwenye kanuni pia tulirekebisha kwamba wachague uniform wanazovaa pamoja na halmashauri, kwa sababu wenye kutoa vile vituo ni halmashauri, na rangi ya kupaka. Kwa hiyo tukaweka hiyo kanuni. Na tulichofanya sasa, mnakumbuka mlivyokuja kwenye kile kikao sisi na TIRA tarehe 10 Novemba mwaka jana, tukasaini makubaliano na TIRA ya kushirikiana. TIRA afanye nini? Public institution, lakini yeye atatumia makampuni ya bima, mawakala wa bima, wanapotoa bima watoe na leseni za LATRA. Na ikitokea pia dharura, wakati tunafanya madai ya kurejeshea watu labda bima kufidia, pia tushirikiane sisi na TIRA. Kwa hiyo tuna makubaliano.
CPA Suluo anaelezea dhima iliyopewa LATRA na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kudhibiti usafiri wa reli nchini.
Jukumu letu kwenye reli au kwenye usafiri wa reli kwa ujumla, kwa sababu kuna TAZARA, kuna hii ya TRC, ni pamoja na udhibiti wa miundombinu, udhibiti wa ubora wa huduma, lakini udhibiti wa kiuchumi kwa maana ya nauli zile. Kwa hiyo wataalamu hawa wameshakagua njia. Sasa hivi nimeona maswali hapa, kwa kweli ile njia lazima iwe na fence throughout. Spidi ya 160 ni zaidi ya spidi ya mabasi tunayosafiri 80, yani mara mbili ya basi ndio 160. Tuna vikao vyetu vya wataalamu, lakini tuna vikao ambavyo mimi nakutana na mkurugenzi mkuu wa TRC, lakini bodi yetu inakutana na bodi ya TRC. Na mara ya mwisho tunakutana tena mwezi wa 4, tulikutana mwezi uliopita. Mwezi wa 4 tunafanya maandalizi ya mwisho, na hapo nafikiri tutatoa pia taarifa ya nauli zitakuwaje. Tumeshapokea maombi ya TRC, tunayafanyia kazi. Sasa ziko taarifa wametuletea, lakini lazima tumetaka taarifa zingine za ziada. Ule ni uwekezaji mkubwa sana. Ukitaka ufanyike kibiashara, huwa lazima ujue modo yake ya operation.
Sisi ukituletea taarifa, yani lazima tuwe makini. Tunamwangalia mlaji, tunamwangalia mwekezaji. Kwa hiyo lazima tuchore mstari, hilo ni uwekezaji pia wa serikali na ni wananchi na ni kodi za wananchi. Kwa hiyo lazima nauli hizi ziwe rafiki, wananchi wafaidike na mwekezaji wao, kodi zao. Kwa sababu hata kama tumekopa, walipaji ni sisi wa Tanzania. Tusije kuwa na mabewa yale mengi yamekuja pale. Sasa hivi kuna mabewa 56, si ndio? Yako pale Pugu. Kuna daraja la business kama kwenye ndege, lakini kuna daraja la kiuchumi kama kwenye ndege. Tumekwenda na sisi tumepanda tukayaona. Sisi tumetia nia kwamba ikifika Mei hizi safari ziweze kuanza, kama mabehewa yote yatakuwa yameshafika, na tunaamini kwamba kama kila kitu kitakwenda kama kilivyo, maagizo ya Mheshimiwa Rais yatatekelezwa hata kabla ule wakati ambao umetolewa. Kwa hiyo nauli tutatangaza mchakato wake, ndugu zangu, ni kama tunavyofanya kwenye uwekezaji mwingine wowote. Mrejesho, serikali naye ni mdau mkubwa. Je, nauli hizi zinatakiwa zilipe pamoja na zile gharama za uwekezaji na kwa baada ya muda gani, return on investment. Kwa hiyo lazima tutizame. Kwa hiyo hili naomba muwe na subra, wala msiwe na hofu.
Mtazamaji, Bi Mwadawa Sultan ni mwanasheria mwandamizi kutoka LATRA na hapa anaelezea kanuni 6 mpya zilizotengenezwa chini ya sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413 na kutangazwa Januari 12 mwaka 2024 kupitia gazeti la serikali.
Asante sana. Kweli tuna taarifa njema kwa Tanzania bara, maeneo ambayo yanadhibitiwa na LATRA kwamba tuna kanuni 6, kanuni kubwa 4 pamoja na kanuni ndogo 2, na tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali na tunatafuta tiba kila kukicha. Miongoni mwa tiba ni kuwa na kanuni. Kwa katika hizo kanuni 4 tuna kanuni za tiketi mtandao, tuna kanuni za VTS, yani zile ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vinapokuwa barabarani, na tuna kanuni za ufupishaji wa makosa, hizi ni za ndani kwa ajili ya utekelezaji, na tuna kanuni nyingine za wawezeshaji watoa huduma, hizi ni kanuni kubwa. Lakini pia tuna kanuni ndogo 2, ambayo kanuni ya kwanza katika hizi ndogo tuna ya kushughulikia malalamiko, yani kwa Kiingereza tunaita complaint handling rules, na tuna kanuni za viwango ambazo hizi sasa tunafuatisha, tunasema tunawapa masharti, vigezo na masharti ya kuweza kutoa huduma ambazo zinadhibitiwa na LATRA. Tiketi mtandao ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, watu wa huduma wanatoa tiketi mtandao, lakini katika utoaji wa tiketi mtandao zimeibuka changamoto nyingi. Wako wadau hapo kati ambao nao wanafanya hili zoezi lakini hawatambuliki, na amekuwa akitambulika mtoa huduma peke yake na adhabu nyingi zinaenda kwake. Sasa kwa kanuni hizi tunaenda kutibu hiyo changamoto kwamba wale ambao wanawasababisha watu wa huduma kupata changamoto za kutoa tiketi mtandao, ikiwemo wamiliki wa mifumo, nao wawajibike kupitia kanuni hizi. Kutokana na ukuaji wa teknolojia, tuna ving'amuzi ambavyo vinafungwa kwenye vyombo, ambavyo hivyo ving'amuzi havitolewi na mamlaka. Mfumo uko wa mamlaka, lakini watoaji wa vile vifaa tunaviita VTDs wanatoa watu wengine. Kwa hiyo sasa zimeletwa kanuni ili kuwadhibiti hawa watu wanapowasababishia watu wa huduma kutofanya kazi zao kwenye kuweka vyombo vile tunaziita VTDs kuwa na changamoto, basi kupitia kanuni hizi changamoto hizo tunaenda kuzitatua. Na pale ambapo wao wenye hizo VTDs zikiwa na changamoto na tukawapa taarifa, wakishindwa kutekeleza, basi watawajibika na watapewa adhabu kupitia kanuni hizi.
Mtazamaji, wanahabari mabalozi wa LATRA wamepata wasaa wa kuzungumzia semina hiyo na hiki ndicho walichosema.
Kwanza kabisa nashukuru sana LATRA kwa kutupatia mafunzo haya. Niseme tu hii ni mara ya kwanza kama waandishi wa habari kwa LATRA kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari. Mara nyingi tumezoea inakuwa ni press conference ambao wanazungumzia kitu fulani, wanawaita wataongelea hiki na hiki, lakini hapa tulipigiwa simu tukapokea mwaliko kwamba kutakuwa na mafunzo na tukakonfirm vizuri na tukaona na ratiba kutakuwa masuala ya sheria, masuala ya kanuni, mambo mbalimbali. Kwa kweli, kwa ufupi niseme LATRA hii ni historia kwetu kama waandishi wa habari na haitafutika kamwe, kwa sababu hatujawahi kupatiwa mafunzo hata siku moja kupitia LATRA. Lakini pia nawaomba pia, naomba muendelee kama LATRA waendelee kutoa mafunzo ili yawe endelevu pale ambapo wanaona kuna nafasi watuite, watushirikishe.
Wasisite, na sisi tunaamini na tunawaahidi hatutawaangusha hata siku moja, kwa sababu imekuwa ni alama kubwa kwetu. Hatutawaangusha kwa sababu gani? Kwa sababu tumeaminiwa, wanatumia wale wale waandishi ambao mpaka sasa hivi tunawaita mabalozi. Kwa hiyo sisi tunaomba tuendelee kushirikiana na LATRA, kama kuna chochote sisi tushirikishwe.
Kutokana na semina ambayo imeendeshwa na taasisi hii ya LATRA, mimi nimeifurahia kwa sababu utamaduni huu kama baadhi ya taasisi zingine nyingi za serikali hawana. Kwa hiyo mimi nasema nimeufurahia kwa sababu kuna baadhi ya vipengele nilikuwa navijua, lakini kuna vipengele vingine vya sheria nilikuwa sivijui. Kwa mfano kipengele kile cha mkataba ambao unaingia kati ya mimi nikiwa kama abiria na mwenye basi, nikiwa na ile tiketi, ule ndio mkataba wetu. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao pia naweza nikawafikishia kwenu, lakini pia ile kuona unapokuwa kwenye basi kama linakwenda mwendo kasi, lakini pia unatakiwa kuwe kunaonekana kuna namba pale za simu ambazo unaweza ukapiga ukapata msaada. Lakini hiki kidogo kidogo tukiwasambazia watu wengine, kwa sababu kwa abiria hahitaji vitu vingi sana kujua, anatakiwa tu ajue yeye kama abiria sheria, yani vile vitu ambavyo yeye vinamlinda kama abiria, kwamba kama akiachwa na basi anatakiwa afanye nini, kama labda amepata ajali pia anatakiwa anafanya nini ili aweze kusaidiwa katika ajali aliyopata, kwa sababu leo watu wengi wanapata ajali alafu baada ya hapo hajui nini kifanyike, au kama anapanda kwenye basi ambayo tiketi hana tiketi, kama vile tumeona katika mafunzo yetu ya hizi siku mbili, unakuta ile mtu anapotoka kwenye basi moja kwenda kwenye basi nyingine anakuwa hana tiketi. Kwa hiyo kikitokea jambo lolote baya kwenye ile basi nyingine ambayo amefaulishwa, yeye kiukweli hawezi kutambulika kwa sababu gari ambayo alipanda mara ya kwanza tiketi ndio hivyo ameiacha kule, na huko alikofaulishwa hana. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanatakiwa pia wadau wavifahamu sana, na sisi kama mabalozi wa LATRA nadhani, sio nadhani, hilo ndio jukumu letu kubwa ambalo tutawaambia pia watu wengine ambao wanatumia usafiri, kwa sababu unajua usafiri ni kama 99% kwa mahitaji ya sisi binadamu.
Nimekuwa miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamepata fursa ya kushiriki semina ya LATRA ambayo imefanyika kwa muda wa siku 2. Kiukweli nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu wametupa elimu kubwa ambayo itatusaidia sana sisi kama waandishi kutumia wino wetu kwenda kuwaelimisha wananchi zaidi kuhusiana na vile ambavyo tumefundishwa. Tumefundishwa vingi sana ambavyo kimsingi vinaweza kuwa bora sana katika taaluma yetu, na nichukue fursa hii pia kuwaambia waandishi wenzangu watumie mafunzo haya kama chachu katika kuimarisha tasnia yao kwenye upande wa kuwahabarisha wananchi. Kwa hivyo yapo mengi ambayo tumejifunza, na kipekee pia nitumie nafasi hii kuwaomba pia LATRA waendelee kutoa semina hizi za mara kwa mara kwa sababu zinatupa wasaha mzuri wa kuweza kujielimisha, lakini kuwaelimisha na wananchi ambao wanatufuatilia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kikweli binafsi semina imenisaidia baadhi ya vitu, kwa sababu vingi nadhani nilikuwa navifanya scenario bila kujua, labda kuambiwa tu kwenye press, labda kuna VTS, kuna kuambiwa kudhibiti baadhi ya vitu, lakini sielewi vilikuwa vinafanyikaje au kwa utaratibu upi, au hata ukaguzi basi nilikuwa sijui LATRA walikuwa wanafanya ukaguzi kwa njia zipi. Lakini nashukuru katika hizi siku mbili kuna baadhi ya vitu sasa ukiniambia hiki kinafanyika hivi naelewa, hata kwenye kuandika inakuwa rahisi zaidi. Hata ukiangalia kuna moja ya mifano ilitolewa leo kwamba watu walikuwa wanasemaga mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu, lakini nakumbuka tukaambiwa kumbe ni ardhini. Kwa hiyo anamaanisha ardhini kwamba hadi kuna hizi treni zinapita underground. Kwa hiyo kama ikitokea zikiwepo pia zitakuwa zinadhibitiwa na mamlaka hii ya LATRA. Kiukweli ni semina ambayo imenisaidia, imeniongezea vitu vingi katika kichwa changu. Hata mtu akiniuliza sasa Sama, unaweza nikamsaidia kuweza kumjibu au kumuelekeza. Mimi wasilisho ambao nimevutiwa nao ni kuhusiana na mkurugenzi wa masuala ya uendeshaji wa barabara kaa tano, ambalo lilikuwa ni la siku ya pili. Jinsi ambavyo wanakuwa wanafuatilia, jinsi anavyofahamu ruti zilivyo, Jinsi ya upangaji wa nauli za daladala, jinsi pia ya upangaji wa ruti, vitu gani huwa wanazingatia kwenye kupanga. Kuna ile kwamba watu walikuwa wanadhania labda unakuta sehemu unaenda magari, mbona magari ya huku mabovu, mbona huku maeneo magari mazuri. Watu wanasema labda inatokana na njia, watu wanapanga kutokana, wanagawa namba kutokana, lakini akasema hapana, ile wanapanga kama kurusha jiwe gizani, litakapofika limetua hapo. Kwa hiyo nadhani kwenye masuala ya barabara leo ndo nimepata mengi, lakini pia hata wasilisho la kwenye kuhusiana na masuala ya treni pia nimepata mambo mapya mengi sana, kwa sababu nadhani tulikuwa tukiongeleaga LATRA sana sana huwaga tunaongeleaga kuhusiana na masuala ya mabasi, sana sana ni mabasi, lakini kumbe hata masuala ya treni pia yanahusika, na nimefahamu vitu vingi kwenye treni ambavyo before hata sikujuaga kama ni vitu ambavyo vipo.
Kiukweli tunawashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kutuandalia semina hii ambayo kimsingi tumejifunza mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyafahamu, sheria mbalimbali, kanuni, taratibu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kupitia wao tumejifunza mambo mengi mengi na tunawaahidi kutenda kuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu. Nakifanya kwa makosa ni kuhusiana na masuala ya hizi Bolt hizi. Unaweza ukawa una request anakuja Bolt anakuambia cancel basi, kumbe ile haitakiwi. Mimi kiupande wangu nilikuwa naona ni sawa kwa sababu nilikuwa naona kama wale wana ni njia mojawapo kujipatia riziki, lakini pia kumbe tunakosea kwa sababu pia tunakosesha mapato serikali. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndo nimejifunza leo kwamba hata ikitokea nime request dereva wa Bolt akaniambia cancel, kwa kweli sitofanya hivyo kwa sababu nimejifunza kwamba sio kitu kizuri.
Mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi, wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ambaye ndiye waziri wa uchukuzi. Na mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Pia unaweza kutumia mfumo wa imrejesho ili kuwasiliana na mamlaka. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, mpaka wakati mwingine, kwa heri.